Shalom tena mpendwa wangu, na kusalimu tena katika jina la Yesu popote unaponitazama wakati huu. Acha nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kuweza kuangalia video hii. Najua una mambo mengi ungeweza kupita, lakini umeamua kuitazama. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hautatoka bure. Utakapomaliza kuiangalia kuna kitu kizuri kitakuwa kimetokea kwenye maisha yako. Leo naendelea tena na somo la nguvu ya mtazamo. Tuliangalia sehemu ya kwanza, tukaangalia sehemu ya pili, na leo tunakwenda kuangalia sehemu yetu ya tatu katika somo hili la nguvu ya mtazamo. Katika sehemu hii ya tatu ya nguvu ya mtazamo, kitu ambacho ninakwenda kuzungumza na wewe siku ya leo ni hauwezi kuwa tofauti na vile mtazamo wako ulivyo ndani. Kumbuka siku ya kwanza kabisa wakati tunaanza somo letu nilikwambia mtazamo ni macho au ni namna ya ndani ya kuona mambo. Na hii namna haioni vitu vinavyoonekana physically. Hii namna inaona vitu ambavyo bado havijatokea nje. Yenyewe inawahi kuona mambo kabla hayajatokea. Sasa katika sehemu hii ya tatu nataka niseme na wewe kwamba usitarajie kuishi maisha tofauti na vile mtazamo wako ulivyo ndani. Kwa kadiri ya mtazamo wako ulivyo, ndivyo kadiri maisha yako yatakavyokuwa, ndivyo huduma yako itakavyokuwa, ndivyo biashara yako itakavyokuwa, ndivyo kila kitu unachofanya kwenye maisha yako kitakavyokuwa kulingana na mtazamo wako. Utaniambia leo unataka kuzungumza nini? Mhubiri katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 23 na mstari ule wa 7 anasema hivi, aonavyo nafsini ndivyo alivyo. Kumbuka hata siku ya kwanza niligusa kidogo, japo sikuzungumzia kwa mkazo sana, kwamba yani ukiona mtu anafanikiwa, unaona mtu vitu vinaenda, unapoona mtu anapiga hatua, jua kabisa alianza kupiga hatua kwenye mtazamo kabla wewe hujamuona hivyo unavyomuona. Unapoona mtu amejenga nyumba nzuri, kumbuka na uwe na uhakika kabisa kwamba alianza kuijenga kwanza kwenye mtazamo wake. Unapoona mtu anafanya kitu chochote ambacho wewe unakiona kinafanyika, uwe na uhakika kabisa kwamba alianza kukifanya kwenye mtazamo wake, ndipo baadaye kikatokea nje. Kwa maneno haya basi, nataka niseme na wewe kwamba utajiri wa mtu ama umaskini wa mtu huanzia kwenye mtazamo. Mtu anatajirika kwanza kwenye mtazamo, ndipo yale mafanikio yanakuja yanajitokeza nje. Na unapoona mtu anashindwa, ujue ameanza kushindwa ndani, alafu nje kumedhihirisha kule kushindwa kwa ndani, kwa mjibu wa hilo andiko la Mithali. Lakini pia wakati Mungu anamtokea moja ya manabii ambao ni manabii wakubwa, Yeremia, utashangaa Mungu anaanza kuzungumza na Yeremia katika sura ile ya kwanza ukianzia mstari ule wa 5. Mungu anaanza kuzungumza na Yeremia, anamwambia hivi, kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake kuna mahali Yeremia alikuwa yeye na Mungu hata kabla wazazi wake hawajui picha ya Yeremia. Lakini anaendelea anasema, na kabla sijakuumba katika tumbo nalikutakasa. Anaendelea na anaendelea mbele, anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, au tafsiri nyingine inasema nimekutenga kwa kazi maalum. Lakini unapoenda mstari wa 11 na kuendelea, Mungu anazungumza kitu, anaanza kumuuliza maswali Yeremia, anamuuliza unaona nini? Kama wanafunzi wa Biblia lazima tujiulize, kwani Mungu alikuwa haoni mpaka aanze kumuuliza Yeremia? Hapana. Maana yake Mungu kabla hajafanya kitu chochote kwa mtu, lazima kwanza ashughulike na mtazamo wake, aone mtazamo wake upoje. Na haya tunayaona hata kwa baba yetu Ibrahimu. Mungu wakati anataka kumpa muujiza wa Isaka, Biblia inasema Mungu akamtokea katika ndoto. Biblia inasema akamtoa nje. Mtu aliye katika ndoto hawezi kutoka nje. Maana yake Mungu alichokuwa anashughulika nacho kwa Ibrahimu ni mtazamo wake. Kwa maneno haya, maana yake Mungu kabla hajafanya kitu chochote maishani mwako, anaanza kwanza kushughulika na mtazamo wako ukae sawa sawa, ndipo Mungu aweze kufanya. Narudia tena, kuna umuhimu sana wa kuchunguza mtazamo wako. Ukisema mimi ni wa hivi hivi na mtazamo wako ukasema ni wa hivi hivi, na kuhakikishia mpendo wangu utabaki kuwa wa hivi hivi. Lakini ukisema ninaweza, kuna msemo fulani Waswahili wanazungumza na upenda, wanasema wengine waweze wana nini na wewe ushindwe una nini? Acha leo na mimi niseme huu msemo na nikuulize swali kwamba hivi kama wengine wameweza kuwa na huduma kubwa, wewe ushindwe una nini bwana? Wewe una pepo gani? Una laana gani mpaka wewe ushindwe? Au wewe una dhambi ipi mpaka wewe ushindwe? Hakuna sababu ya kushindwa. Mungu aliyewasaidia wengine anaweza kufanya hata kwako, lakini kitu pekee unachotakiwa, mtazamo wako lazima ubadilike kwa jina la Yesu. Yaani kwa gharama yote ng'ang'ana hapa pabadilike. Utashangaa Mungu anafanya mambo ya ajabu. Mungu wa mbinguni akubariki na wapenda sana. Amen.